Isaia 59 kuanzia 1, maandiko ya Mungu inasema ya kwamba mkono wa Mungu haujapungukiwa kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu imewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeufanya uso wa Mungu hata hataki kusikia. Mungu ya kwamba kile kinatenganisha mwanadamu na Mungu ni dhambi. Wakati unafanya dhambi unajitenga na Mungu, mtu wa Mungu wa Tanzania. Wakati unafanya uovu unajitenganisha na Mungu kulingana na maandiko matakatifu ya Mungu. Maandiko inasema ati ya kwamba dhambi ndio zimefanya uso wa Mungu aufise na hataki kusikia, ni kwa sababu ya dhambi. Wakati unalewa, wakati unavuta bangi, wakati unakunywa pombe, wakati unaabudu miungu ingine, hapo unajitenga na Mungu aliyekuumba. Ni wakati wa kutubu, watu wa Mungu wa Tanzania. Bwana Mungu amewapenda sana na ndiposa ametutoa mbali ili tufike katika taifa lenu na tuweze kuambia ya kwamba Yesu anawahitaji, Yesu anawapenda. Ni vyema mkaamua siku ya leo kuachana na dhambi. Ni vyema mkaamua siku ya leo wadada kuachana na dhambi, tuache kuongozwa na mwili na matendo yote ya mwili. Ni wakati wa kutubu na kuachana na dhambi, maana wengi wamefungwa na mwili. Mwili unaelekeza wengi jehanamu, maana shetani anatumia mwili wako kukuambia uenende njia ambayo haifai mbele za Mungu. Shetani anatumia mwili wako ili ufanye ukahaba na uovu, ili kwamba ukaelekea jehanamu, uweze kupingana na neno la Mungu. Mtu wa Mungu, ni vyema siku ya leo, maana Yesu ametutoa mbali, lakini matendo unayotenda siku ya leo yawezekana hujui. Matendo unayotenda mtu wa Tanzania, yawezekana unaelewa na uelewi. Ni wakati wa kutubu. Yawezekana unaongozwa na mambo ya mwili, lakini umesahau kuyasoma maandiko na kufuata njia za Mungu. Ni wakati wa kutubu, mtu wa Mungu. Ondoa wizi ndani yako, ondoa ukahaba ndani yako, ondoa ulevi ndani yako, ondoa kila aina ya dhambi ndani yako, ili ukampokee Bwana Yesu. Maana hivyo ndivyo Bwana anavyosema. Ni kwa sababu Mungu anataka tukamfurahishe. Mungu anataka tukamfurahishe, tuachane na dhambi, tutumie miili yetu kama hekalo la Mungu. Siku ya leo, mtu wa Mungu, yawezekana tazama, unapoingia katika taifa ile ama ulimwengu, unakuta ya kwamba watu hakuna kuogopa Mungu. Watu wanakataa kuogopa Mungu, watu wanakataa kuogopa Mungu.
Haleluya!
Lakini siku ya leo Bwana Mungu anakuita utoke kwa dhambi ili ukakaa na njia zake, ili ukakaa na matendo yake.
Amen.
Hivyo ndivyo Bwana anavyosema siku ya leo. Mtu wa Mungu wa Tanzania, ni wakati wa kutubu ndugu yangu, ni wakati wa kujitenga na dhambi, maana dhambi itakuelekeza jehanamu, dhambi itakuelekeza kuangamia.
Wape nao, wape, wape, wape dawa. Yes.
Unafurahia siku ya leo ukinywa pombe, ukivuta sigara na miraa, lakini maandiko ya Mungu inasema walevi watarithi ufalme wa Mungu.
Washa neno.
Katika Wakorintho wa kwanza 6:9 inasema ya kwamba walevi hawatarithi ufalme wa mbinguni, washerati hawatarithi ufalme wa mbinguni, wale waabudu sanamu hawatarithi ufalme wa mbinguni, wale waovu ambao wanaoana wanaume kwa wanaume, mambo ya homosexual, mambo ya gay, hawataona ufalme wa mbinguni.
Wape watu dawa. Hapana.
Ni wakati wako wa kutubu, maana nataka nikuambie mtu wa Tanzania, umekuwa mfungwa wakati unatenda dhambi, lakini siku ya leo Bwana Mungu ametumana ili kwamba ukatubu dhambi zako. Haijalishi pesa yako, haijalishi ukubwa wako, haijalishi cheo yako katika nchi ya Tanzania, lakini Bwana anakuambia ukatubu dhambi zako, ukatubu dhambi zako na kumrudia Bwana Yesu. Kuna basi ningetaka kuwasomea, maana mahali nilipo kuna wadada wamesimama ili wakaelewa, maana Mungu anataka tukamfurahishe hata na mavazi yetu. Mungu anataka, maana ninapoingia katika nchi hii, ninapoingia katika nchi yangu kule Kenya, unakuta ya kwamba watu wanatembea njia zisizo za Mungu. Angalieni katika kitabu cha Timotheo wa kwanza ili kuna mambo utasikia dada yangu ama ndugu yangu unayenisikia, kuna neno utasikia na utaweza kusimama vyema. Katika Wakorintho wa kwanza 2:9 maandiko inasema hivi: hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri. Lazima kuwe na adabu nzuri, watu wa Mungu. Wakati mama anavalia kikahaba, hakuna adabu.
Wakati mama anamuonyesha mtoto mdogo uchi wake, hakuna adabu. Maandiko inanena kusema mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala dhahabu na lulu wala nguo za thamani. Maandiko imekanya mama hata kusuka nywele, lakini siku ya leo yawezekana wadada wangu hauwajui, lakini maandiko, enda usome maandiko katika Timotheo wa kwanza 2:9 inasema ya kwamba mama asiweze kushuka nywele yake, lakini siku ya leo tumeweza kudanganywa.
Walevi wote tutenda mbinguni.
Unakuta ya kwamba watu wa Mungu tumedanganywa, wachungaji hawatuambii ukweli, hatujisomei maandiko, tumedanganywa.
Haleluya. Weka ushahidi baba.
Maandiko inasema ingine katika Isaia 45 verses 9, watu wa Mungu wa Tanzania, inasema ole wake apinganaye na Mungu wake, ole wake apingane na Mungu wake, kigae kimoja katika vigae vya dunia.
Piga picha baba. Kwamba sisi ni waumini.
Si udongo umwambie ye aliyofinyangae unafanya nini?
Kwani ni ni mavuvi.
Sisi ni udongo, lakini mama unamwambia Mungu kazi yake haikuwa na mikono, wakati ya kwamba unakataa, haukuitikii kuwa Mwafrika, unataka kuwa mzungu, unatafutana na sindano ili udongo uwe mweupe, unatafutana na dawa, unatafutana na makeup, hapo unapingana na maumbile ya Mungu.
Hao ni mashoga.
Najua ya kwamba siku ya leo haujui, lakini kusuka nywele dada yangu ni dhambi mbele za Mungu.
Wewe
Mapambo ni dhambi mbele za Mungu. Sikiza neno, kufanya hayo ni dhambi mbele za Mungu kulingana na maandiko.
wote
Jisomee Biblia yako, ujiulize, wakati Mungu atahukumu utamwambiaje?
wacha bwana.
Wakati Mungu atakuhukumu, maandiko inasema hivi, sikiza vizuri, maana nakusomea maandiko. Timotheo wa kwanza 2:9. Sikiza, sio kwa kusuka nywele wala dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani.
Dada, yako ikata. Unasika shingo.
Angalia mtu wa Mungu, hata dhahabu, ornament, ornament ni mambo ya mapambo, mambo ya bangili, mambo ya pete za masikio, mambo ya pete ambazo tunaweka earring na zile zingine.
Sema mama. Acha kumwaminia baba. Nilijengwa unatuangalia.
Tunapingana na Mungu, maana kanisa la Mungu lazima tuamuke na tufanye kama Mungu. Ni wakati wa kutubu, watu wa Mungu, Watanzania wenzangu. Bwana Mungu anasema tuweze kunyenyekea na tukamrudie Mungu, tuachane na dhambi, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu Kristo amekaribia kurudi. Ni wakati wa kutubu, watu wa Mungu. Wacheni na dhambi, wacheni na uchawi, wacheni na uganga, wacheni kuabudu miungu mingine, maana Bwana, harufu ya dhambi imemfikia Mungu mbinguni, harufu ya usherati imemfikia Mungu mbinguni, harufu ya watu kuabudu sanamu imemfikia Mungu mbinguni. Maandiko inasema katika kitabu cha Revelation ati harufu ya dhambi imemfikia Mungu mbinguni. Bwana Mungu anasikia harufu ya dhambi wakati anakuona unaabudu miungu ingine, wakati anakuona ukiinamilia sanamu, Bwana anakasirika. Harufu ya usherati, ukahaba umekuwa mwingi, mipango ya kando imekuwa mingi. Lakini siku ya leo Watanzania, Bwana Mungu anasema na tukatubu dhambi zetu, tuachane na uovu, tuachane na wizi, tuachane na ufisadi, tuachane na ukora na kila aina ya dhambi, tukamrudie Mungu, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ni wakati wa kutubu, watu wa Mungu, watu wa Tanzania. Kuna siku utaamuka, hautajikuta duniani. Ni wakati wa